Waandishi, yani tukifungwa sisi Simba, waandishi wanatufuata mpaka majumbani kwetu. Wanatuambia, oh, Simba mnaionaje? Ndio kwanza inajenga kikosi au tayari? Lakini leo hii tumeshinda chuma sita, umeziona? Hazina ng'ong'ongo hata goli hili.
Chuma hazina nini?
Hazina ng'ong'ongo, yani hazina baya. Yani chuma za ubaya ubwela. Lakini mnapita mbali, waandishi wanapita mbali, hawataki kuduoji. Kwa nini?
Na hapa si unaojua na mwandishi.
Lakini baada ya kuongea sana, sijui wewe umeguswa na nini brother mpaka kuja kunioji.
Wewe waandishi wanawakimbia tena.
WANATUKIMBIA siku ya leo. Uliza wana Simba wote hapa, wote wanalalamika.
Au waandishi nao wanaogopa ubaya ubwela?
Ah, baba, ubaya ubwela ni hatari. Sema sasa sijajua waandishi wanaogopa nini? Sijajua.
Wanasema kwamba leo mmepiga bomu mochwari.
Ah, ujue sikiliza nikwambie kitu brother. Yaani mpira jinsi ulivyo, si ndio? Kwa hii nchi yetu, si ndio? Sisi hapa Simba tunacheza mpira ambao ni wa kitabu na ni yani professional, au sio bwana? Lakini wenzetu wanacheza mpira wa maneno, ndio maana wakitoka nje wanakandwa.
Bwana, nyinyi mlikuwa hamjawahi kushinda goli nyingi zaidi ya 5. Na leo hii mmeshinda goli 6.
Ah, hili lilikuwa ni swala la muda. Kwa timu kubwa kama Simba, ujue kwa ubora ni timu ya 7 kwenye renki za kafu. Kwa hiyo hili lilikuwa ni swala la muda. Umeona, lakini sisi ni kuibia kitu kingine ambacho labda ulikuwa ukijui. Ndio Simba ndiyo timu peke yake, si ndio, inayopata game tough kwa kila mechi, hata kama ya kirafiki.
Hata kirafiki mechi tafu.
Tafu blaza.
Watu wanawakamia.
Watu wanakaza kweli kweli, lakini kuna watu ambao wanacheza mechi zao ukiziona wewe mwenyewe unashangaa. Yaani ni game hao wanacheza mechi au yani wanacheza au ni mdoku au ni mtu na mke wake. Yaani unajiuliza vipi?
Au futari ya jana walioenda kula Dodoma.
Ah, mimi blaza sitaki kuongelea huko, lakini mimi nataka nizungumzie ushindi wa leo kwamba tumeshinda goli 6, na tu nikuhakikishie au niwahakikishie wote wana michezo kwamba hizi zilikuwa ni goli za dabi.